Wanahabari, tunawashukuru kwa kuitika mwito wetu alasiri hii, jioni hii. Kama ambavyo ilitangazwa kwa umma, leo tarehe 21 mwezi wa 7 jijini Mwanza, Chadema kupitia baraza la vijana wa Chadema Bavicha uliitisha kongamano la katiba mpya, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano ambayo yalianzia na kongamano lililofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini asubuhi tulitoa taarifa kwenu kwamba usiku wa kuamkia leo tarehe 21 jeshi la polisi lilivamia hoteli ambayo alikuwa amefikia mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, ambaye ilikuwa awe mgeni rasmi kwenye kongamano la leo, na kumkamata, na kimsingi kumkamata kinyume cha sheria, kitendo ambacho naweza kukiita moja kwa moja jeshi la polisi lilimteka mwenyekiti Freeman Mbowe na likakamata viongozi na watendaji wengine 11. Sasa tumewaita jioni hii kwa sababu jitihada zetu za kuanzia usiku alipochukuliwa mpaka asubuhi tulipotoa taarifa kwenu mpaka muda huu wa jioni, jitihada zetu zote hazijaweza kuthibitisha mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na mwenyekiti Freeman Mbowe yuko katika hali gani. Tunatambua kwamba jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake mmojawapo limethibitisha kwenye chombo kimoja cha habari kwamba linashikilia watu 11 kwa kile ambacho wamekiita kuandaa mkusanyiko usio halali, lakini hawajataja majina ya hao wanaowashikilia, na tunafahamu kwamba kwenye orodha yanayowashikilia wanazungumzia watu wengine 11, wazungumzie mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunazungumza na nyinyi, haijulikani mwenyekiti Freeman Mbowe yuko wapi na yuko kwenye hali gani. Taarifa kutoka vyanzo vyetu ndani ya jeshi la polisi vinaonyesha kwamba au vimetudokeza kwamba ameondolewa ndani ya mkoa wa Mwanza na hawaelezi amepelekwa wapi. Vyanzo vyetu bado havijatuambia amepelekwa wapi na yuko kwenye hali gani. Mwenyekiti Freeman Mbowe ni kiongozi mkuu wa chama, ni mwenyekiti wetu, ndiye kiongozi wetu mkuu wa chama. Sasa kwa kitendo hiki cha kiongozi mkuu wa chama kuchukuliwa kinyume cha sheria, kupelekwa kusikojulikana, kwa hali ambayo imefikia hivi sasa, jambo hili tunalipeleka kwa wanachama na viongozi wetu ili kuweza kwa pamoja kushirikiana kuchukua hatua. Kwa hiyo nielekeze tu na nieleze wanachama na viongozi nchi nzima, kwa sababu mwenyekiti wa chama hajulikani amepelekwa wapi na yuko katika hali gani. Kuanzia muda huu nitakapomaliza kuzungumza nazo wanachadema katika maeneo Freeman Mbowe mpaka tuweze kufahamu yuko wapi na yuko kwenye hali gani.
Kwa jambo hili kwanza kabisa tunaliweka mikononi mwa wanachama, kwa sababu mwenyekiti ni kiongozi mkuu wa chama, ni wajibu wa kila mwanachama kushiriki kumtafuta mwenyekiti. Kwa upande wa ngazi ya taifa, pamoja na njia nyingine tunazoendelea kuzifanya, tumeitisha kikao cha dharura cha kamati kuu ya chama. Kikao maalum cha dharura cha kamati kuu kitafanyika kesho. Tutaendelea na kazi ya kumtafuta kuanzia leo tunavyo kamati kuu ya chama siku ya kesho, na baada ya kikao tutaueleza umma wa Tanzania hatua za ziada ambazo tutachukua. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kwa mtiririko wa matukio kuanzia tarehe 1 mwezi Julai kulipofanyika kongamano la kwanza Dar es Salaam, na baada ya hapo Rais alikuwa na ziara maeneo kadhaa. Kwa kauli ambazo rais alizitoa dhidi ya madai ya katiba mpya na dhidi kwamba matendo yaliyofanywa na jeshi la polisi kule Mwanza naamini yatakuwa na baraka za Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa sababu kwa katiba ya nchi yetu rais ndiye mkuu wa nchi, ndiye kiongozi wa serikali, lakini vile vile ndiye amiri jeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu. Naomba kutoa mwito na nitumie fursa hii kutoa mwito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuagiza popote pale ambapo mwenyekiti Mbowe anashikiliwa na wote wengine waliokamatwa jana, wale 11 waliokamatwa jana na wengine ambao nimetaarifiwa wameendelea kukamatwa leo, watu wote hawa waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Jambo hili umma wa Tanzania usilichukulie kama ni jambo la Chadema dhidi ya jeshi la polisi, bali ieleweke kwamba ni matendo ya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuanza kazi ya kuzuia haki za kikatiba na uhuru wa kisiasa wa kuweza kukusanyika. Na kwa vyovyote vile matendo haya ya kuvunja katiba ya nchi, matendo haya kufumbiwa macho na wapenda demokrasia, wapenda uhuru na wapenda haki ndani na nje ya nchi yetu, kwa pamoja tupaze sauti kumwambia Rais Samia Suluhu hatutaki kurudishwa kwenye zama za Magufuli, Magufuli akiwa amekwenda zake. Ndugu zangu wanahabari na Watanzania, kazi inayoendelea kufanywa na jeshi la polisi leo Mwanza mpaka ninavyozungumza na nyinyi ya kuendelea kuzuia wananchi ambao wanaelekea kukusanyika kwenye ukumbi wa kongamano la katiba mpya isirudishe nyuma azma ya wananchi inayoendelea hivi sasa ya kuendelea kudai katiba mpya. Sisi kama chama tunakutana kesho, na baada ya kukutana tutaeleza hatua nyingine za ziada ambazo tutachukua, lakini katika hatua ya sasa ni mambo matatu. Moja, wanachama wa Chadema nchi nzima na viongozi, kwa kuwa mwenyekiti Mbowe hajulikani yuko wapi, amepelekwa wapi na yuko kwenye hali gani, kazi ya kumtafuta mwenyekiti wa chama ifanyike kila mahali kwa kila njia ambayo itaonekana inafaa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Pili,
Tunaanzia huko nchini Tanzania ambako kuna taarifa zinazosema viongozi kadhaa wa ngazi ya juu Wa chama cha upinzani Chadema wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza. Viongozi hao walikuwa wamepanga kufanya kongamano la kujadili katiba mpya ya nchi hiyo hii leo. Moja kwa moja naungana kwa njia ya simu na mwandishi habari wetu huko Mwanza, Doto Bulendu, ili atupe taarifa zaidi juu ya tukio hilo. Doto Bulendu, ukiwa huko mkoani Mwanza, vipi unaweza kututhibitishia taarifa hizo?
Taarifa hizi ni kweli zimechomoza usiku wa kuamkia hii leo kwamba viongozi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema John Pambalu pamoja na viongozi wengine wa kitaifa na wale wa kanda ya Ziwa Victoria ambao makao yake makuu ni hapa Mwanza wamekamatwa usiku wa kuamkia hii leo wakiwa hotelini wakijiandaa kwa ajili ya kongamano la katiba mpya ambalo lilikuwa limeandaliwa na baraza la vijana Chadema taifa ambayo itakuwa kufanyika hapa Mwanza, na wakiwa katika hoteli wakijiandaa siku moja mara baada ya kuliahirisha kongamano hilo siku ya Jumamosi baada ya jeshi la polisi mkoani Mwanza kutoa maelekezo, wakawa wamekamatwa na taarifa imethibitishwa na upande wa viongozi wa Chadema walioko hapa Mwanza.
Doto, pia kuna taarifa kwamba jeshi la polisi limezingira eneo ambako kulikuwa kunatarajiwa kufanyike hilo kongamano la kujadili katiba mpya ya Tanzania. Je, taarifa hizi ni za kweli?
Ninapozungumza na wewe hivi sasa nipo katika hoteli ya Tourist iliyoko Bwiru, kona ya Bwiru hapa Mwanza, ambapo ndiko ambako ulitakiwa kufanyika mkutano huu wa kongamano la katiba upande wa Chadema. Ninapozungumza na wewe, kona ya Bwiru ambayo ni barabara ya kwenda uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza imefungwa, huwezi kuingia katika barabara hii. Jeshi la polisi limeweka uzio wa kuzuia watu wote kuingia katika uelekeo huu, huku kukiwa kuna askari polisi wamekaa barabarani toka kona ya Bwiru mpaka kufika katika hoteli hii ya Tourist, pamoja wakiwa na magari ya askari wa kuzuia ghasia na yale magari ya kuwashawasha toka alfajiri mpaka kisasa bado wapo hapo wakiwa wameimarisha ulinzi, wakiwa wanaongozwa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi hapa mkoani Mwanza.